Sijajaliwa ni kufokafoka bila sababu, sijajaliwa. Lakini nazungumza hivi hivi taratibu na naamini watu wananielewa namaanisha nini. Kwa hiyo kuwa mkali ama kubeba kiti haimaanishi nitabeba kiti nikupige nacho kichwani. Kiti nitakibeba, nitaingia nacho taratibu na utasogeza mwenyewe kutafuta nafasi ya mimi kuweka kiti. Na kama hakuna nafasi ya kiti, nitasogea. Ninaposogea hapo kusimama, wewe mwenyewe unajikuta lazima unyanyuke ili mimi nikae. Tunapoita kujiamini, tunamaanisha wewe mwenyewe unaamini katika kile unachotaka kukifanya. Kama tunavyosema tunamwamini Mungu, tunamwamini Mungu katika mambo mengi kwamba anao uwezo wa kufanya. Na tunaposema mwanamke jiamini, manake amini katika wewe kwamba unachotaka kufanya kiko sawa sawa. Na ukiamini kiko sawa sawa, mwezeshaji mmoja pale amezungumza, wewe usiangalie watu wengine wanakutazama vipi, kwa sababu mambo ya kutazamana hayajaanza leo. Mambo ya wivu hayajaanza leo jamani. Mambo ya fitna hayajaanza leo, yapo tangu enzi na enzi. Kwa hivyo wanawake, siku ya leo ambayo MUST wametukusanya hapa, tufike mahali tubadilike. Kama unaona kuvaa wigi kuna kufanya wewe ujiamini kama mwanamke, vaa wigi. Usiangalie watu wanayasemaje mawigi. Wewe si kinakufanya ujisikie mwanamke mrembo zaidi, vaa wigi. Kama unaona huwezi kutoka nje kabla hujajiremba, yaani usipojiremba unaona si watu wananitazamaje, kaa vile ambavyo wewe utajiamini, utajifurahia nafsi yako. Usimsikilize mtu mwingine kwa sababu yeye mwenyewe ana ya kwake. Asikupangie wewe namna ya kuvaa, namna ya kutoka. Maamuzi yako wewe. Nachoweza kusema, usikubali ukatili kwako mwanamke, usiukubali, kwa sababu unyonge huo ndio unaoendeleza haya ambayo tumeyazungumza kwa zaidi ya miaka 100. Kama mmeamua kwamba kuchapana ni sehemu ya maisha yenu, basi naye akikosea achapwe, aone panauma vipi. Mimi mwenyewe jamani nina ndoa, maana kuna watu ukiongea mambo wanahisi kama unaongea kutoka hewani. Mimi mwenyewe nimeolewa jamani. Naweza kuwa naonekana kama nimeolewa jana, na siku nyingi kabisa. Au mnataka kujua? Wachache hapa wanaweza kuwa walikuwa hawajazaliwa. Na miaka mingi jamani, usinione hivi. Mwaka huu nitakuwa na miaka 17 ya ndoa. Kwa hivyo hata mimi nazungumza kwa uzoefu wangu. Humu ndani sijui, lakini naamini wapo walionizidi watakuwa ni wachache. Lakini ninachojaribu kusema wiki hii tunapozungumza kuhusu changamoto tunazozipitia kama wanawake, ukilikubali jambo dogo, kubwa linakuja.
Naitwa Mary Prisca Maundi, mkuu wa wilaya ya Chunya. Siku ya leo tuko mahala hapa maalum kabisa kwa kuendelea kushereheka katika wiki la siku ya mwanamke duniani ambayo imezinduliwa tarehe 1 ya mwezi wa 3 na kilele chake ni tarehe 8 ya mwezi wa 3. Kwa hiyo mahala hapa pameandaliwa kongamano maalum kwa ajili ya wanawake, na hili limeandaliwa na wenzetu wa Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia MUST. Kwa hiyo wakaweza kutualika wanawake wote, na tumefika hapa kwa hakika kuona kwamba tunaweza kubadilishana mawazo, tunaweza kupeana moyo, Tunaweza pia kushauriana namna bora ya kuendelea kujitegemeza sisi wakina mama. Katika maisha ya kawaida mwanamke amekuwa akionekana kwamba ni kiumbe tegemezi, lakini namna ambavyo miaka inaendelea kwenda na namna ambavyo maendeleo yanaendelea kukua, wakina mama sasa hivi tunakuja juu kabisa kuona kwamba na sisi tunakuwa ni sehemu ya kuongeza kipato cha familia, lakini vile vile kuchangia pato la taifa. Ndio maana kwa sasa hivi tunapata wanawake wajasiriamali wadogo wadogo na hata wakubwa kabisa, na wakati wakina mama wapo. Wakina mama wapo wanaomiliki miradi mbalimbali mikubwa na midogo. Kwa hiyo kupitia wiki hili maalum kwa ajili ya kina mama, kwa siku ya leo mkoa wa Mbeya tuko hapa Tugimbe maalum kwa mwaliko kutoka Chuo Kikuu cha MUST. Na mgeni wetu rasmi ni Mheshimiwa Dr. Tulia ambaye ni naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini kauli mbiu kwa siku ya leo ambayo imeandaliwa maalum na wenzetu wa Chuo Kikuu cha MUST ni kwamba namna gani wanawake wataweza kujishirikisha katika uzalishaji na hasa katika viwanda vidogo vidogo. Tunafahamu fika Mheshimiwa Rais, moja ya vitu ambavyo amekisisitiza toka alipokuwa akiomba nafasi ya kuweza kushika dola, alisisitiza na kusema kwamba inawezekana Tanzania ya viwanda. Kwa hiyo tunahitaji viwanda vidogo vidogo ambavyo tunaamini kabisa vinakwenda kumkomboa zaidi mwanamke. Kwa hiyo mimi nikiwa kama mkuu wa wilaya nilialikwa pia kuwa mgeni maalum. Lengo ni kuona kwamba tunakuja kushirikishana yale ambayo yanapatikana katika wilaya yangu. Kwa mkoa wa Mbeya, wilaya ya Chunya ndio wilaya pekee ambayo inatoa madini kwa wingi sana. Lakini kwa kupitia madini haya tuna viwanda vidogo vidogo vingi. Kwa hiyo tunakuja kutoa hamasa kwa wakina mama wasiogope, na wao waje wajiunge katika vikundi, wapate mikopo zile 4% kutoka halmashauri maalum kwa ajili ya wanawake. Lakini kwa wale ambao Mungu amewajalia kuwa na mitaji, basi na wenyewe tunawakaribisha kwenye wilaya ya Chunya ili waweze kuwa sehemu ya kufanikiwa kupitia madini yanayopatikana Chunya. Tuna namna mbalimbali ya kuweza kushiriki katika shughuli za madini. Anaweza akaja mwanamama ana milioni 10 yake akanunua karasha akalifunga mahala ambapo wataalamu wameshapima na kuona eneo lile lina dhahabu nzuri ya marudio ya baada ya kupondwa pondwa yale mawe yanasoma vizuri, basi mwanamama huyu anaweza akajikomboa kiuchumi na hatimaye atakomboa jamii nzima. Wote tunafahamu ukimwelimisha mwanamke mmoja ni sasa umeelimisha kijiji.